Uwe na kikosi ambacho kiko vizuri. Hilo la kwanza muhimu sana tulilizingatia.
Sawa sawa.
Nadhani wachezaji wetu mnawaona, mnawajua, uwezo na viwango vyao si haba, wako vizuri sana na wanashindana. Ndio sababu unaona tunawaandaa wengine wanakuja walau kutaka huduma kutoka kwa vijana wetu, na sisi si wachoyo, ukimhitaji kwa sababu
Toa.
anahitajika, basi sisi tunatoa, wala hatuna kinyongo. La pili ni benchi la ufundi. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri, lakini sasa wanaelekezwaje? Wanafundishwaje? Tunalo benchi la ufundi linaloongozwa na Mwalimu Ahmad Ali lenye weledi, uwezo na ubora wa hali ya juu.
Majali.
Wanajua tunakwenda kucheza mechi gani, ikoje, tufanyeje ili tufikie malengo tunayoyahitaji katika mchezo huo. Benchi la ufundi liko vizuri sana. Lakini uongozi, unaweza ukawa na wachezaji wazuri, ukawa na benchi la ufundi zuri, lakini kama uongozi unababaika babaika hivi, hauna msimamo, haueleweki eleweki hivi, bado hautafanikiwa. Kwa sababu benchi litaelekeza hivi, wachezaji watataka hiki, uongozi utakwenda tofauti.
Hiki.
Hakuna kitakachofanyika. Sisi tunao uongozi imara na thabiti ambao unasimamia kila jambo linakwenda vizuri.
Okay.
Na baada ya hayo inakuja kwenye huduma.
Huduma.
Unawahudumiaje wale watu?
Okay.
Stahiki zao wanazipata? Wanapokuwa kwenye changamoto unashiriki vipi kutatua changamoto zao? Wanapokumbwa na maradhi unawatibu vipi? Kwa kubabaisha babaisha au unawatibu kweli kweli? Sasa sisi hayo yote tunayafanya kwa kikamilifu.
Sawa sawa.
Wachezaji wanapata stahiki zao kwa wakati. Kuna mtu anaweza akapata mshahara tarehe ya 100 na 100 na, lakini sisi hapa tarehe 20 tuna kitu hapa, mpaka wenyewe wanashangaa, mbona mapema hivi?
Mbona mapema hii?
Unaona?
Eh.
Kwa hiyo huduma zile unazowapa zinawaongezea morali wachezaji, wanakuwa hawana stresi, wanahangaika na kucheza mpira tu uwanjani.
Okay. Mpira tu.
Sasa katika hali yote hiyo lazima tu matunda yatapatikana.
Sawa sawa.
Kikubwa zaidi mshikamano. Hayo yote yapo. Kwa hiyo kinachofuata sasa mshikamano, nidhamu, maelewano. Sio huyu anasema hiki, huyu anatekeleza hiki. Hamwezi kufika popote. Na huwa napenda kutolea mfano wa wale watu wa Babeli waliojenga mnara wa Babeli. Wao walikusudia wajenge mnara wamfikie Bwana Mungu huko juu mbinguni.
Bwana Mungu huko juu mbinguni.
Mungu akasema msinitanie nyie.
Eh.
Kwa hiyo akawaparaganyisha tu kwa mawasiliano.
Sawa sawa.
Huyu akitamka lete kokoto, anaenda anabeba sahani la ugali analeta hapo kwamba ni muda wa lunch. Kumbe hicho kitu hakitakiwi. Ukiambiwa fanya hiki unafanya tofauti. Kwa hiyo huwezi kufika popote.
Sahihi.
Sasa mkiparaganyika katika lugha, katika kunena, katika kutenda, na ninyi ni wamoja, mnahitaji kitu kifike pamoja, hamwezi kufanikiwa. Sasa sisi JKT Tanzania, sisi ni lugha moja.
Lugha moja, mnajenga nyumba moja.
Tunajenga nyumba moja na kila mmoja anatambua wajibu wake ni upi na haingiliwi na mwingine.
Sawa sawa.
Linapotokea jambo tunashauriana kwamba hapa kwa nini siwe hivi, tena kwa upendo kabisa na kwa moyo wa dhati. Sasa katika hali na muonekano huo lazima tu watu watachapwa sana. Kile kichapo cha kizalendo ambacho tumesema hakiepukiki
Eh. Ehe.
kwa msimu huu, hakika hakiepukiki. Yaani ukisikia tu unakwenda kukutana na JKT Tanzania, tambua kwamba kuna kichapo cha kizalendo na hakiepukiki.
Hakiepukiki. Kichapo cha kizalendo.
Kwa hiyo jiandae tu kukipokea. Kwa sasa tunajipanga kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao utafanyika tarehe 9 katika uwanja wetu wa Meja Jenerali Isamuhyo, na ni mchezo ambao unafuata baada ya mchezo dhidi ya Pamba hapo hapo Meja Jenerali Isamuhyo, Pamba Jiji nadhani mkiwauliza watawaeleza vizuri.
Yeah, okay.
Yeyote aweza kuwa bingwa kama amejipanga, amejiandaa na anao uwezo na ana nia ya dhati, kwa sababu baadhi ya timu na wenyewe walishachukulia hivyo kwamba hatuwezi kuwa bingwa.
Sisi ni wanyonge.
Yani mabingwa wapo, sisi tupo tu kucheza, tusishuke daraja.
Ni
Kwa hiyo na wao wanapambana tu wasishuke daraja, hawana nia na wala watarajii kuwa mabingwa. Sasa sisi tunataka tuoneshe kwamba hakika linawezekana kwa mtu mwenye malengo, anayeyasimamia malengo yake na anayewajibika katika kuhakikisha kwamba alichokikusudia anakifikia.
Anakifikia.
Yeah.
Lengo la pili?
Lengo la pili, tupo timu 16 tunashindana kwa ajili ya kitu kimoja, ubingwa.
Ubingwa.
Sasa 16 inaweza ikatokea ukateleza kidogo akachukua mwingine. Sasa tukifeli hilo, isivyo bahati, na hatutaki iwe hivyo, basi tuwe miongoni mwa timu 4 bora
Timu 4 bora
zenye kupata nafasi ya uwakilishi katika mashindano ya CAF.
CAF.
Tumefanya uwekezaji mkubwa, tuna uwanja wa kimataifa pale. Meja Jenerali Isamuhyo ni uwanja ambao walikuja kufanya mazoezi pale wakati wa mashindano yale ya CHAN. Timu nyingi zilikuja, lakini miongoni walikuwa ni timu ya taifa Morocco. Wameusifia sana ule uwanja, mpaka kwenye peji zao waliutangaza kwa namna walivyouona na kuufurahia, mandhari na kila kitu, ubora wake. Sasa tunahitaji sisi tutumie kucheza na timu kutoka katika mataifa mengine, tulitangaze taifa letu katika uwekezaji, miundombinu ya viwanja na mambo mengine, lakini katika ubora pia wa kucheza soka, kuonesha kwamba Watanzania wapo wenye uwezo wa kucheza mpira. Tuwatamanishe mataifa ya nje kuja kutafuta wachezaji kutoka katika taifa letu, kuliko hivi sasa sisi tunapambana kutoa wachezaji katika mataifa mengine kuja kucheza hapa.
Okay.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu sisi timu yetu ni ya Watanzania watupu.
Watanzania tu.
Sasa unaweza ukapeleka timu nyingine katika mashindano ya CAF, labda Watanzania wanaopata nafasi ya kucheza ni wawili. Sasa obviously itakuwa tu ni mataifa mengine hayo, lakini hata wakitaka kutafuta wachezaji kutoka katika bora walioonekana kwenye hiyo timu watawatafuta kupitia hiyo timu, lakini wakijua ni wa taifa fulani.
Mataifa mengi. Taifa fulani.
Lakini sisi tunataka tuoneshe kwamba Tanzania wapo wachezaji wenye uwezo. Kwa hiyo kama tukikosa ubingwa, sivyo bahati, hizi nafasi 4 za juu tuwe hapo, tupate nafasi ya ushiriki katika mashindano ya CAF.
Ni either Champions League ama Confederation Cup
Yes, ili mradi tucheze mashindano ya CAF.
ya CAF.
Yeah.
Sawa sawa. Umezungumzia swala la uwanja hapo. Nimesikia bwana ulikuwa unawatamani sana Young Africans waje kwenye ule uwanja wenu, lakini mambo ni kama vile yamekuja kubadilika Masau Bwire, ni kweli?
Na
Nimesikia hivi ulikuwa unatamani sana Young Africans baada ya kufungiwa ule uwanja wa KMC, baada ya kusimamishwa kwa muda mfupi kidogo kufanyiwa marekebisho, pengine ulitegemea Young Africans kuweza kutumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, lakini umekuja kushangaa ni kama vile ratiba imebadilika tena.
ya ule uwanja umetengenezwa kwa ajili ya soka, uchezewe soka, na uko kwenye viwango na ubora wa hali ya juu sana. Na kwa sasa hivi ukitaja viwanja vitatu bora, huwezi ukavitaja vitatu bila kutaja Meja Jenerali Isamuhyo.
Meja Jenerali Isamuhyo.
Ni uwanja wa kisasa sana sana sana, na pengine kama unapishana na uwanja wa Benjamin Mkapa ni katika hali nyingine tu tofauti, lakini ukija kwenye pitch hata dressing room ni uwanja ambao uko vizuri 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 sana.
Vizuri sana.
Kwa hiyo tunawakaribisha wale ambao bado hawajaweza kumiliki viwanja kama vile vya kuwaruhusu kuvitumia katika mashindano makubwa makubwa ya ligi, basi waje Meja Jenerali Isamuhyo, tukubaliane basi waweze kutumia kwa ajili ya michezo yao ya nyumbani kama uwanja wao wa nyumbani.
Viwanja. Sasa unawakaribisha.
Tunawakaribisha sana.
Wakati unaanza interview hapa nimeona umeizungumzia swala la uongozi. JKT ni moja kati ya timu ambayo mna maelewano mazuri sana. Timu moja, viongozi mnazungumza lugha moja. Unadhani kuna moja kati ya timu hapa kwenye vilabu 16 ni kama vile picha ya nje inaonekana kuna viongozi hawaelewani wenyewe kwa wenyewe. Pengine unadhani hiyo migogoro ndio inapelekea mpaka wao kushindwa kufanya vizuri kwenye baadhi ya michuano?
Mimi sipendi kuzungumzia wale na wala siwajui ni akina nani,
Inatajwa ni Simba klabu hiyo.
isipokuwa tu kama wana changamoto hizo, hizo ni za kwao na wao wenyewe wanajua namna ambavyo wanaweza wakazipambanua na zikakaa sawa. Sisi tunaweza tukaona kwamba labda wana changamoto, kumbe wao wanaona ni kawaida, hawana changamoto. Kwa hiyo ili kubainisha na watu kujua kwamba kuna changamoto eneo fulani, ni wao wenyewe waseme na waone namna ambavyo wanaweza wakazitatua. Kwa ujumla, mimi najikita sana, kama kungekuwa na changamoto kwenye timu yangu ya JKT Tanzania, ningesema kwamba labda jambo hili, jambo hili haliko sawa, lakini tunatafuta namna ya kuliweka sawa. Lakini hayo mengine ndio hiyo wanasema ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe, atajua namna ambavyo atakabiliana na jambo lake, usimwingilie.
Mwachie Ngoswe. Sasa kaka Masau ndo ukapewa nafasi ya kushauri sasa, lipi ambalo ungewashauri?
Sina comment katika hilo, wapambane tu wenyewe.
Pambane na hali yao.
Yes.
Sawa sawa. Watu walikuwa la mwisho, watu walikuwa wanazungumza kwamba pengine JKT kumtoa mchezaji kama Wilson Nangu, Shiza Ramadhani Kichuya, watu hawakutegemea kama leo hii tungeizungumza JKT ambayo ndio kinara kwenye msimamo wa ligi kuu. Mmejipangaje kuzitetea ama kuzilinda hizi alama ambazo mmezipata, kwa sababu chini yenu pale kuna Young Africans ambao tayari watu wameshaweka mentality yao kwamba vinara wanakuaga Young Africans au Simba.
Kikubwa sisi ni kuhakikisha tunashinda mechi zetu, sababu unaposhinda alama zinaongezeka na unazidi kupaa juu.
Zinaongezeka.
Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tunahitaji tulimetee, kuhakikisha kwamba mechi tunazocheza tunashinda. Wao washinde za kwao, sisi tushinde za kwetu.
Okay.
Tutakutana huko mbele ya safari. Kwa hiyo ili kulinda nafasi tuliyopo kwa sasa, ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwepo hapo tulipo na tunaendelea kutimiza ahadi na malengo yetu tuliyojiwekea, ni kuhakikisha kwamba hakika kichapo cha kizalendo hakiepukiki.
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 Sasa hivi Masau unaongea kwa kujiamini sana kakaangu.
Ndio hivyo, siku zote tuko hivyo.
Au ndo kisha kuwa juu kileleni?
Kwa sababu yani ukiwa vizuri hata kama uko juu utaongea tu.
Utaongea.
Sisi tuko vizuri kila eneo. Kwa hiyo tuna haki ya kushinda na tuna haki ya kuwa hapo tulipo.
Na kwa sasa hivi mlipofikia yoyote aje, mko tayari?
Yeyote kutoka popote. Na hata sasa hivi wakisema labda tukashike nafasi fulani katika mashindano ya kimataifa, labda timu fulani itupe nafasi ya kwenda, tuko vizuri.
Tukawasaidie. Mko tayari?
Tuko vizuri sana.
Kule pazito lakini.
Tuko vizuri sana kucheza popote na kwa mafanikio. Na hilo ndilo tunalolihitaji. Na si kwamba tunasema tu kwa kujifurahisha, kwa kutania, ni dhamira ya dhati kabisa ambayo kila siku tunawaza iwe hivyo, kwamba JKT Tanzania ipate nafasi ya mashindano ya CAF, ikaliwakilishe taifa kama timu ya taifa. Unajua unapokwenda una wachezaji wote kutoka katika taifa lako, hiyo ni timu ya taifa.
Tanzania.
Hata hao mnaocheza nao huko wanajua hawa ni Watanzania watupu. Na ndio sababu tukasema tunatafuta ushawishi wa mataifa ya nje kuja kutafuta wachezaji hapa. Sio unaenda kule umejaza wachezaji kutoka katika mataifa mbalimbali, wanauliza huyu mchezaji anacheza timu hii, lakini ni wa taifa fulani. Unapunguza heshima kidogo ya wachezaji wetu wa ndani ya nchi. Sasa sisi tunahitaji tukalitangaze taifa kupitia Watanzania wenyewe kwamba tupo, tunajua mpira, tunaweza mpira na tunao uwezo wa kucheza popote na yeyote na tukafanikiwa.
Watu wanaamini kwamba wachezaji wa kigeni ndio wana mchango mkubwa sana hasa kwenye michuano hii mikubwa ya kimataifa.
Mimi siamini hilo, na ninataka Niwahakikishie Watanzania kwamba tunataka tuwaaminishe hivyo.
Muwe mfano.
Na kuwaaminisha kwenyewe sisi tuko Watanzania, tunakutana nao. Tunacheza na timu zenye wachezaji karibia 10 kwenye mechi moja, wanatoka katika mataifa mbalimbali na bado wanapata shida na tunapata matokeo mazuri kwao. Sasa hiyo ni moja ya njia ya kuwaaminisha Watanzania kwamba si kweli kwamba wachezaji kutoka katika mataifa ya nje ndio wenye uwezo mkubwa wa kucheza soka na ndio wenye uwezo mkubwa wa kuitangaza ligi yetu katika ubora. Kumbe sisi Watanzania tupo na tu bora, tukithaminiwa na kutumiwa vizuri, ubora wetu utaonekana pengine zaidi ya hao tunaodhani kutoka mataifa ya nje.
Sawa sawa. Sawa sawa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako kakaangu.
Asante sana, nami nikushukuru, nikutakie siku na kazi njema.
Na wewe pia.
Amin.
Naam, huyo ni Masau Bwire, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza. Ligi ni ya moto sana, na nikwambie tu ligi ndiyo kwanza imeanza. Kinara wa msimamo wa ligi kuu hapo juu ni JKT Tanzania, na kama ambavyo umemsikia ofisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo anasema kwamba mipango na mikakati ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi sijui itakuwaje na wala sifahamu ligi hii itakwenda kumalizikaje na bingwa atakuwa nani. Naitwa Betha Mswaga Badianga, nyuma kamera iko hapo Amani Ndimbo.